Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mama.
Zimebakia takribani wiki 3 kufikia Disemba 31 mwaka huu 2022. Tarehe hiyo ina maana gani basi? Tarehe hiyo ndio litakuwa hitimisho la miezi miwili ya Shirika la Nyumba la Taifa kukusanya malimbikizo ya madeni kutoka kwa wapangaji wake waliopo ndani ya nyumba hivi sasa tunavyozungumza, hata wale walioondoka na kuacha madeni yao. Kwa wewe unayeishi jijini Dar es Salaam, hebu sikiliza wito wa mameneja wa mikoa ya National Housing mkoa Temeke, Kinondoni, Ilala, Metropolitan na Upanga kuhusiana na wewe unayelimbikiza madeni.
Kuhusu wapangaji ambao wana madeni, tunawasihi lipeni madeni yenu yote. Shirika la Nyumba lipo serious kupita kiasi kuhusu madeni haya. Hakuna mpangaji ambaye atabaki na deni, na kama una deni usio kazani hatukuoni. Sisi tuna taarifa za wapangaji wote na nyumba mlipo tunazifahamu, na historia ulipaji kwa kodi tunajua. Kwa hiyo kama bado hujalipa deni, kalipe deni. Wale ambao watashindwa kulipa deni, kama mkoa wetu wa Ilala tuna madalali wa mahakama wanne, wata wiki hii, kuanzia wiki hii mpaka mwisho wa mwezi huu watakuwa wanapita mlango kwa mlango kuwatoa ambao hawajalipa madeni, kwa sababu notes zenu tayari zimeiva. Zikiwa zimeiva notes, zoezi linalofuata ni kuwatoa kwenye nyumba, kuuza mali zenu. Hakikisheni mnalipa madeni, msije mkapata uharibifu na mali zenu kukamatwa kwa sababu tu kulipa deni la kodi.
Huu muda ukiisha, kwa wale wapangaji ambao watakuwa hawajatimiza masharti yao ya ulipaji wa kodi watatolewa. Sisi kwa mkoa wa Kinondoni kwa siku napokea maombi ya nyumba sio chini ya watu 10, watu 15 kwa siku moja. It means kuna wapangaji, kuna Watanzania wengine ambao wanahitaji uhitaji wa nyumba ni wapo na wako tayari kutimiza masharti. Kwa hiyo ni wasii wapangaji ambao wamo ndani ya nyumba na wale wote walioacha walioondoka wakaacha malimbikizo, walipe kodi kwa maendeleo ya shirika, walipe kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kipindi hicho tayari tumeshawapeleka kwa dalali. Kwa hiyo itakuwa ni kazi tu ya kufanya eviction.
Bado wanao muda. Kampeni yetu ni kama tunakamilisha mwezi mmoja. Bado tuko na mwezi wa Disemba ambao bado nawaalika wapangaji wetu wote wenye madeni waweze kujitahidi kukamilisha madeni yao ndani ya kipindi ambacho tumekitaja. Lakini na wale ambao tumeshawaandikia barua za wito, na waalika waje ofisini tuweze kuweka makubaliano ya namna ya kuweza kulipa madeni yao yote. Wafahamu kwamba deni la serikali lazima liweze kulipwa, kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba madeni yao yote wanayalipa.
Lakini pia ni washauri wapangaji wetu wajitahidi sana kulipa kodi kwa wakati. Hizi kodi wanazozilipa ndio zinazopelekea tuweze kuwarekebishia nyumba zao. Nyumba zetu hatukatai zina changamoto za hapa na pale, lakini tunajitahidi kwa hali na mali kuzirekebisha. Lakini kama tutakuwa tunazirekebisha na maisha yetu ya wapangaji yetu yakaendea yale yale ya kutotunza nyumba, tutakuwa ni sawa sawa tunachokifanya ni bure. Kwa niombe wapangaji wetu wazichukulie kama nyumba zao binafsi. Watu wapo wanaofanya hivyo, tunawashukuru sana. Na kuna wengine wanajitahidi hata kuomba vibali vya kurekebisha hizi nyumba. Huko ni kuonyesha ni namna gani mtu anaimiliki, yani nyumba inakuwa kama ni ya kwake, lakini ni ya shirika la nyumba.
Nikukumbushe kwamba katika sensa ya watu na makazi ya mwaka huu 2022 inaonyesha kuna Watanzania zaidi ya milioni 61. Wewe umekuwa na bahati kubwa sana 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 ya kuishi katika nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa. Kodi ya Shirika la Nyumba la Taifa ni kila mwezi. Kwingineko watu wanalipa kodi miezi 6, mwaka mmoja. Ni raha iliyoje! Lakini sasa kuna haki na wajibu. Timiza wajibu wako, lipa kodi ya Shirika la Nyumba la Taifa kwa maendeleo ya Shirika la Nyumba la Taifa, lakini pia kwa maendeleo ya taifa. Shirika la Nyumba la Taifa linalipa kodi zote stahiki, halitegemei ruzuku kutoka serikali. Fredi Mwanjala, Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mama.